Wataalamu hapo. Kumbuka tunaelekea kwenye Tanzania viwanda. Tukizungumza viwanda, tunaanzia shambani, tunaanzia kwenye kujiajiri mtu moja moja, kwenye ofisi zetu, kwenye viwanda moja kwa moja, watu wa masoko na kadhalika na kadhalika. Lazima tupate watu wenye elimu ya kutosha. Watapataje? Lazima ende shuleni, walipe ada na wapate hiyo taaluma. Je, pesa wanatoa wapi? Tunaanzia hapo. Mama, karibu.
Asante.
Naamini kabisa nichokizungumza ndicho kipo akilini mwako, na ndio hiki ambacho nikiambia tuzungumza na tuongee na Watanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunazungumzia mikopo ya elimu ya juu. Tuzungumze kwa kina. Tunafahamu kuna bodi ambayo inafanya shughuli hii.
Ndiyo.
Mikopo hii tunazungumza ni ipi, na karibu kwenye mada.
Asante. Kwanza kama ulivyosema kweli bodi ipo na inafanya kazi na inafanya kazi nzuri, inajitahidi, lakini ina kiwango kidogo, inawafikia wanafunzi wachache kuliko idadi ya wanafunzi tulionao.
Wachache. Ndio.
Tumeweka vigezo kwa mfano kwamba kuna wanafunzi wa daraja la kwanza, daraja la pili, la tatu na la nne ambao wote kimsingi wote wanahitaji elimu.
Ndio.
Wote wanahitaji ujuzi. Ujuzi unatofautiana. Kuna watu watakwenda degree ya kwanza, kuna watu watakwenda diploma, kuna watu watakwenda cheti kulingana na walivyofanya. Ambayo sasa hivi pia wataalamu wa elimu wanataka kutuambia kwa namna nyingine kwamba kumtahini mtu kwa kutumia tu vigezo vya mitihani inaonekana kama sio njia sahihi sana ya kumpima mtu uwezo wake. Kwa hiyo sisi kama nchi manake tunatakiwa sasa tubuni kitu kingine cha kuhakikisha kwamba kila mtoto na kila raia anapata ujuzi kulingana na kile ambacho anataka kukifanya, apate ujuzi wa ziada bila kujali alimaliza mwaka gani, ana miaka 80, ana nini, ili mradi yeye mwenyewe anataka kuongeza huo ujuzi wake, aupate huo ujuzi na umma uweze kuutoa. Sasa mimi nimekuwa nikijishughulisha kidogo na wanafunzi wachache ambao wamekosa mikopo kwenye bodi na wanapata matatizo ya kuendelea na vyuo vya aina mbalimbali.
Ndio.
Hapa katikati nikaona kama hili tatizo limezidi baada ya uwezo wa bodi kuonekana kupungua. Bodi wale wanafunzi kwa mfano wa kidato cha sita na cha sita wanaomaliza ambao wanapata daraja la kwanza na la pili ndio wanapewa kipaumbele cha kupewa mikopo.
Ndio.
Tunafanya hivyo wanadhani kwa sababu ya uwezo mdogo, kwa sababu haipaswi kuwa namna ile. Hata wanafunzi wenye daraja la tatu wa kidato cha sita wana uwezo kabisa wa kwenda chuo kikuu na wakafanya vizuri. Nimesoma na watu waliokuwa na daraja la tatu na wengine walifanya vizuri kuliko wale ambao walikuwa na daraja la kwanza. Kwa hiyo hicho sio kigezo muhimu sana. Kigezo muhimu ni moyo wa mtu na nia yake kutaka kujiendeleza na eneo ambalo anataka kujiendeleza na uwezo wetu kama nchi kumpa hiyo nafasi ya kujiendeleza. Kwa hiyo hapa katikati nikakutana na hali ambayo kidogo ilinitia utata. Kuna wanafunzi kadhaa wanajisomesha, wanajilipia ada, wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanalima, wana nini, wanafanya vitu mbalimbali. Lakini wanafika mahali wanakwama. Amelipa temu ya kwanza labda, muhula wa pili anashindwa. Akishindwa anaanza kutafuta msaada popote. Kwa katika kuhangaika hangaika, mwanafunzi mmoja wawili walifika kwangu. Na mimi nikajaribu kusaidia kiasi nilichoweza. Lakini nikakuta kwamba vyuo vinasema kwamba na vimeweka sheria kali kabisa kwamba mwanafunzi ni mpaka amalize ada ndipo aweze kufanya mtihani. Kwa hiyo unaweza ukasoma, ukahudhuria masomo muhula mzima. Ikifika wakati wa mitihani kuna kadi maalum unapewa inayokuruhusu uende ufanye mtihani ama usifanye mtihani. Hicho ndicho kilichoniletea utata baadaye, lakini kikasumbua akili yangu mpaka nikafikiria hiki kitu ambacho nafikiri Watanzania watakielewa na watakuwa tayari kuungana na mimi pamoja na wengine ambao wamekubali hili wazo, tuone na kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi mwenye nia ya kusoma anasoma. Kila raia na kila mwananchi mwenye nia ya kuongeza ujuzi wake, hata kama yuko kazini tayari, hata kama amekwisha ajiriwa na ana uhakika na ajira yake, lakini kitaaluma hajafika mbali, apate hiyo fursa. Na kama hawezi kujisomesha, kuwe na namna ya kumsaidia nje ya utaratibu wa bodi. Kwa hiyo bodi yetu inaweza kuhudumia watu kati ya 90,000, nilivyoweza kuelewa nilipoongea nao kidogo, kati ya 90,000 mpaka 120,000. Lakini wale wa daraja la kwanza na la pili tu ni wanafunzi takribani 500,000. Hao ni wa daraja la kwanza na la pili tu wanaohitimu kila mwaka. Sasa tukipiga hesabu ya kama miaka 10 kwa mfano, tumepoteza wangapi? Kwa sababu watu 380,000 wanaachwa na bodi kila mwaka. Na pengine ni zaidi ya 380,000, kwa sababu kuna miaka hapo unapozungumzia 90,000 mpaka 120,000 ni kwa miaka mitatu. Yaani walioko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Sio kwamba kila mwaka inachukua 120,000. Kwa unaona ni wanafunzi wachache sana. Kwa hiyo kwa mwaka kama wanamaliza 500,000 kwa mfano, wanaochukuliwa ni kati ya 30,000 mpaka 50,000 kwa mwaka.
Alafu ukija kuunganisha hii miaka mitatu ndio unapata hiyo kati ya 90,000 mpaka 120,000. Hawa wengine wote wako wapi? Wanafanya nini? Tunajua waliko. Tunaweza kuweka, kwa mfano tunapoweka mipango ya maendeleo, tunawahesabia na wao kwamba wapo
Au wapo wanafanya nini?
au wapo wanafanya nini na tunawategemea nini kwenye pato la taifa. Kwa sababu pia tukumbuke kwamba sisi nchi yetu tunapohangaika sana na swala la kodi, kwa mfano makusanyo ya kodi, walipa kodi sisi ni wachache, kwa maana kwamba wanaoajiriwa, unajua ajira ndio zenye kodi ya uhakika. Watu wa biashara ni wajanja sana, wanaajiri wataalamu wa kodi kuwasaidia kutokulipa kodi. Yaani wao wanamlipa mtu mmoja zaidi ili awasaidie wao wasilipe kodi kubwa. Kwa watu wale wanaitwa tax consultants. Hao ndio wanasaidia makampuni na watu wengine ambao wangetoa kodi kubwa. Hawatoi kodi kubwa kwa sababu wanapata utaalamu, wanapata njia za kitaalamu za kukwepa kodi. Kwa unapopambana nao hao inachukua muda sana, lakini wafanyakazi unakata kwenye pay slip ni rahisi sana. Wafanyakazi wanalipa kodi kubwa kuliko wafanyabiashara, sio kwa sababu wao wana mishahara mikubwa au wana mapato makubwa, lakini kwa sababu kuwakata wao ni rahisi kuliko kuwakata wafanyabiashara. Wafanyabiashara wana njia nyingi za kukwepa kodi. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wako kwenye soko la ajira, ambao pia wao wenyewe wanaridhika na elimu yao, sisi tunaridhika na elimu yao, na sekta zile zinazohitaji ule ujuzi wao na zenyewe zinapata hiyo huduma yao.
Haya, nisaidie mfuko huu tunaozungumzia hapa, bado hatujapata jina, utaitwa kitu gani? Inawezekana ukawa jina zuri sana. Fedha ilitoka wapi?
Sasa hapo inabidi uwajibikaji wa raia. Kwa tunazungumzia tumewahi kuzungumza hapa mimi na wewe, uwajibikaji wa umma na uwajibikaji wa viongozi.
Ndio.
Mara nyingi sisi tunapozungumzia uwajibikaji tunazungumzia uwajibikaji wa viongozi, tunasahau uwajibikaji wa sisi raia. Mimi naomba kuleta rai kwa raia wenzangu kwamba sisi tuungane, kwa sababu kutokana na kodi zetu bodi inaweza kuhudumia hawa wanafunzi ambao nimewataja. Nje ya kodi zetu watoto wetu wanazagaa mtaani, wanajifunza ujambazi, wanakunywa madawa kulevya, wanafanya vitu tofauti tofauti kwa sababu hatujafanikiwa kuwaweka mahali ambapo akili zao zitatulia. Na mtu akishaanza kufika miaka 18 anajiona ni mtu mzima, anataka afanye vitu vya kiutu, anashindwa kwa sababu hakuna mtu wa kumsaidia pale katikati. Kwa mimi nikafikiri kwanza, nikapita kwa watu ninaowafahamu wachache baada ya mimi kukutana na hili jambo. Nilipokutana na hili tatizo nikaona mimi siwezi kulitatua peke yangu. Nikashirikisha marafiki zangu, ndugu na wengine, tukachanga changa, tukafikisha kama nusu. Tukasaidia watoto watatu, lakini nusu nusu nusu, wanadaiwa kama 800,000, tukapata 400,000 zikaenda. Bado walizuiliwa mitihani chuoni kwa sababu hawajatimiza zote, na kumbe walikuwa na madeni mengine ya nyuma. Kwa hiyo ikawa tatizo. Baadaye nikafikiria nikasema sasa tutakuwa tunafanya hivi mpaka lini? Unamuuliza mama mmoja anakuambia na watoto watano, mwingine na watatu, mwingine na mmoja, mwingine anawalipia.
Ambao anawalipia Na sio watoto wake.
Sio watoto wake. Kama mama mmoja ni mtu mzima sana Arusha, ana watoto 8, ni bibi. Huyo anatakiwa hela yake anayozalisha na kitu kidogo anaendesha baada ya kustaafu. Kweli kingemsaidia yeye asafiri afurahie maisha yake, lakini analea watoto 8, anasomesha watoto 8, sio chini ya milioni 30 kwa mwaka. Ukiwalipia ile ada vizuri bila ukakasi. Kwa nikasema, nikakaa kidogo nikafikiri, nikasema kwa nini nikalitupa ile wazo Jamii Forum watu wajadili kwenye mtandao tu. Mjadala ukawa mzuri sana, watu wasema kumbe sawa sawa ni vizuri kuwa na mfuko nje ya mfuko wa bodi, lakini tutapataje fedha za kuchangia huu mfuko? Tutafanya nini? Mimi nikafikiria nikasema, kwa mfano ukienda kwenye mitandao ya kijamii, ukienda Facebook, ukienda Twitter, ukienda Instagram, ndio kuna watu wengi sana kwa sababu kuna matangazo ya biashara. Ukienda Jamii Forum na kwingineko, tunapata Watanzania takriban milioni 5 ambao wako kwenye mitandao. Ukianza na urahisi wa wale wa kuwafikia kwenye mitandao tu peke yake. Nikasema kama mtu, nikafikiri kama kila mmoja wetu akichanga 1,000 tu, kati ya wale milioni 5 tulioko kwenye mitandao ni bilioni 5. Jamii Forum ina watu 400,000, Twitter ina watu 400,000, Instagram ina watu kama milioni 2.5, Facebook ina watu milioni 2. Tayari hapo una milioni karibu 5. Hawa ukichanga 1,000 moja tu una bilioni 5, wala sio milioni 5, ni bilioni 5. Njoo kwenye jumuiya huku sisi hapa Dar es Salaam tuna watu milioni 5. Chukua watu milioni 1.5 wanaoweza kulipa hiyo 1,000. Ukisema sasa hivi nahitaji 1,000 kwa ajili ya kupeleka wanafunzi zaidi ya 200,000 ambao wamezagaa tu mtaani namna hii, 1,000 tu. Watu milioni 1.5 wa Dar es Salaam peke yake wakichanga 1,000 moja ni bilioni 1.5. Hatujapeleka watoto shule.
Yeah.
Vyuo vyetu havijarudi kufanya kazi kwa sababu hata vyuo sasa vilianza Kushusha uwezo wake wa kufanya kazi. Wanapokea wanafunzi wachache, ina maana wanapokea ada kidogo, ina maana majengo hayana watu, kwa hiyo hakuna kodi ya majengo pia, yani ile pango wanayolipia. Huduma za kijamii maeneo ya vyuo imechangamsha sana uchumi. Kwa hiyo unaona kwamba kukosa tu mwanafunzi mmoja mkopo kumemzuia mtu mwenye nyumba ya kupanga anapangisha wanafunzi, kumekizuia chuo chenye vyumba vya kupangisha wanafunzi, kimemzuia mfanyabiashara anayeuza stationery, unaona imeathiri watu wengi sana. Kwa hiyo kuliko kusubiri sasa kusema kwamba serikali tu ije ifanye, serikali itafute tena kodi, serikali itafuta kodi kwa kila kitu, hatutafika. Na watoto wetu wanahitaji elimu sasa. Hata kama tunasema kwamba elimu haina mwisho, lakini kwa mazingira yetu ni muhimu sana kwamba watoto wakati wanapanga maisha yao wakapata nafasi nzuri ya utulivu kusoma, wakijua kwamba wana mikopo ambayo wakimaliza shule wataanza kuilipa na wairudishe kwenye mfuko ili iweze kusomesha watoto wengine. Kwa hiyo nikaja na hiyo formula haraka. Kwa hiyo nimesema hapa Dar unachukua watu kama milioni 1.5. Arusha chukua watu kama milioni 1. Mwanza chukua kama milioni 1.5. Mbeya chukua labda 900,000 na kwingine na kwingine kote. Mpaka mahali ambapo unapata watu 100,000. Kila mtu akichanga 1,000 ni milioni 10. Sio kitu kidogo. Kwa sisi wenyewe wananchi tunaweza kabisa tukaisaidia bodi, tukaisaidia nchi, tukavisaidia vyuo vikuu. Na mlolongo huu niliokuwa naueleza sasa inakuwa kama ni mlolongo wa kibiashara, na ni mlolongo wa kibiashara, na unatakiwa uwe mlolongo wa kibiashara.
Haya, tuangalie hawa watu hawatapewa fedha bure, watakopeshwa.
Ndio.
Tuangalie miundo mbinu ya kuirudisha mikopo hii ili tena iweze kuwasaidia wengine ambao watakuwa wanahitaji kama wao. Mpenzi mtazamaji, na mimi nafuatia kipindi na muona namna gani fedha itapatikana. Fedha itapatikana kutoka kwako na kwangu mimi. Shilingi 1000 itahitajika mara tu mpango huu utapokuwa unakamilika. Tutarejea hapa mezani tena kumpekea Mtanzania afanye hivyo ili kuweza kuisaidia serikali yetu pendwa kabisa ambayo imefanya kwa njia moja nyingine ama kwa upande mwingine. Ikumbukwe kuna taasisi ambazo za serikali zinafanya kazi hizi, kwa mfano elimu, afya na kadhalika zinafanya taasisi za serikali, lakini kuna taasisi za dini za watu binafsi wanatoa elimu pia. Lakini hapa tunazungumzia namna gani ya kusaidia mfuko huu mwingine ambao upo unatoa ndio, lakini sio katika kiwango kikubwa. Kuna wanaokosa, lakini wote wanahitaji kwenda shule. Hapa naye atakayetoa hii fedha ni mimi na wewe. Anza kutafuta laini ya simu hivi sasa. Kumbuka mada hii itakuwa kufika hapo saa 1:30 asubuhi ya leo, na baadaye kutakuwa na mapumziko mafupi, tutakuwa na mada ya pili tutakuwa tunazungumza. Lakini kwa sasa hebu anza kutafuta laini ya simu tuweze kusikia unapokea vipi wazo hili la mama yetu mwenye nia. Yeye ndio, kumbuka nimesema ni mwanzilishi wa mfuko huu wa kukopesha wanafunzi wa elimu ya juu. Anakuja na wazo, lakini wazo lazima likufikie wewe mpenzi mtazamaji unafuata kipindi hivi sasa, wewe ambaye ni mzazi, ambaye mzazi mtarajiwa, wewe ambaye tayari una watoto wengine unasomesha, lakini bado tunahitaji shilingi 1000 yako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawezesha watoto wengine wa Tanzania ambao wanahitaji elimu lakini wamekosa elimu, wamehitaji mikopo lakini wamekosa sifa za mfuko wa kwanza kukopesha kwa mara nyingine. Lakini wakati huo tunaambia shime kwa wale ambao tayari wameshapewa mikopo waweze kurudisha mikopo ili Tanzania wengine wapate huduma hii kama hii, kwa sababu tusiposema mlipe hiyo, hata huu hapa tutatoa hizi fedha. Nasema tutatoa, mimi ni mumo kwa sababu nitatoa 1000 yangu, nitakupatia uende shule, baadaye hutarejesha. Kwa hiyo lazima kwanza turejeshe ili fedha hizi zizunguke zizunguke na hatimaye vijana wa Tanzania wapate elimu na tuwapatie nafasi za kazi baada ya kupata elimu hiyo. Si mama ziko nyingi sana, maana nataka kuongea na wewe kutoa maono yako, lakini ndio kabla hapo, hebu nisaidie tuangalie makaniko gani itatumika kuhakikisha kwamba hawa watu watarejesha hizi fedha.
Naam. Naam. Ndio. Tutaweka utaratibu kama kwanza tutafanya kazi na bodi. Tutakuwa na uhusiano wa karibu na bodi. Hata sasa nimewapigia bodi. Nilipotaka kuanzisha niliwapigia bodi. Nikawauliza, nikataka kujua wanafunzi ni wangapi, mnatoa mikopo kwa wangapi, wangapi wanabaki na wako wapi. Ukiacha bodi, takwimu zetu sisi Tanzania nyingi za elimu tunakwenda na wale wanaoenda mbele. Watoto wanapoingia darasa la kwanza, uandikishaji Tanzania ni perfect. 97%. Watoto wa kike na wa kiume. Tena kuna uwiano safi kabisa wa kijinsia. Kuna hiyo 3% ambayo hatuwafuatilii. Wapo, lakini hatuwafuatilii. Unakuta mtoto wa miaka 8 9 hajaenda shule. Kuna watoto wanafanya kazi za nyumbani hawajaenda shule kabisa. Na kuna watu wema wanaowapata hawa watoto nyumbani kwao, wanakuwa wanafanya kazi nusu siku, wanawapeleka shule nusu siku, wanaanza kujifunza kusoma na kuandika mpaka wanafahamu. Sasa tunaanza wakimaliza darasa la 7, wanapoandikishwa iko vizuri. Wakimaliza darasa la 7 tunachukua wale walioendelea kidato cha kwanza, ndio tunawajua. Wakimaliza kidato cha 4 tunachukua wale waliomaliza kidato, wanaoingia kidato cha 5.
Ndio tunawafahamu. Wakimaliza cha sita tunachukua wale wanaokwenda chuo kikuu, ndio tunawafahamu. Wakimaliza vyuo tunachukua wale walioajiriwa, ndio tunawafahamu. Hao wengine wote huku chini tunafanya nini? Tunatupa. Sasa watu wengine wanatumia ile kanuni ya kusema wachache ndio si wanapata haki, alafu hao wengine wenyewe mnasikilizwa, Haki ya wachache kuongea na nyinyi wengi kusikilizwa.
Msikilize, ndio.
Kwa sisi tunasikilizwa tu, lakini tupo wapi, tunafanya nini? Hiyo sio swala. Mimi ningependa tuvunje hii kidogo. Na tuvunje hii kwa kujiwajibisha sisi wananchi, tuunde huu mfuko, tuwawekee wanafunzi masharti, lakini pia tutafanya kazi na sekta zingine za ajira maeneo. Kwa mfano sasa hivi kama kweli tutafanikiwa kuingia kwenye uchumi wa viwanda, kurejesha viwanda vyetu vingi na viwanda, yani watu wasiende mbali kuhangaika na maeneo yenye majengo makubwa nini. Kwa mfano matunda yanaoza pale Lushoto, dunia nzima inahitaji matunda yaliyokaushwa. Tutawapeleka vijana wetu wanaomaliza au kupitia Wizara ya Biashara na Viwanda ifanye utaratibu, na labda nao utaratibu huo mpaka sasa, ipeleke wanafunzi wanaomaliza vyuo waende wapate kozi za miezi miwili mitatu tu, wajifunze kukausha matunda, wakaushe matunda wapeleke nje, tena sio hapa nyumbani wayamalize. Lakini hatuwezi kuyamaliza sisi matunda ya Lushoto. Lushoto peke yake. Nenda Morogoro chini kule, hata Morogoro hapa. Ukiingia Morogoro ndani, Ngerengere wapi huko kuna matunda mengi sana, machungwa, mapapai yanaoza mashambani. Miundombinu yetu bado haitoshelezi. Kwa tutakuwa na changamoto, lakini tutaweka utaratibu. Wale watakaomaliza mapema wataanza kurejesha kama wanavyorejesha bodi. Tena sio kwa hii riba ya asilimia sasa hivi nasikia 15, yani imehama kutoka asilimia 8 kwenda mpaka asilimia 15. Hiyo ni riba kubwa kidogo kwa elimu, kwa mikopo ya elimu ni kubwa. Wanafunzi wananiambia baada ya kuweka kwenye mitandao, kwenye mjadala, wanasema kuna watu wanapata mshahara, yani kwenda kupeleka nyumbani, hela unaochukua nyumbani kati ya 7,000 mpaka 200,000 kwa sababu ya kukatwa. Unakatwa NSSF, unakatwa makato ile ya mapato, unakatwa sijui nini, unakuja unakatwa na asilimia 15 ya mkopo, unabakiwa na 200,000. 200,000 sasa hivi wote tunajua ni pesa ambayo haikufikishi mbali, nauli, chakula ukiwa kazini na nini imekwisha.